Awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita, Mheshimiwa Samia ndiye rais aliyekopa fedha ndogo kuliko awamu zote. Kwa hiyo mzigo huu wote wasimdondoshee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni madeni ambayo amearithi na sisi tumeyakuta, na hayo madeni yote yamekwenda kuleta maendeleo chanya ndani ya nchi yetu. Kwa sababu lengo la kukopa fedha, unachukua fedha nyingi ukajenge miradi ya maendeleo ambayo kesho itakuja kuleta tija ambayo itasaidia kukuza uchumi wa wananchi. Na ingekuwa vinginevyo, kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angesema ajifungie ndani Ikulu, asitoke kwenda kuhangaika, leo tungekuwa na madarasa 15,000, tungekuwa na madarasa ya shule shikizi 3,000, tungekuwa na mitambo hospitalini ya afya na kadhalika. Kwa hiyo rais wetu lazima tusimame naye, lazima tumuunge mkono, lazima tumuombee na tuhakikishe yoyote wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa atembee kifua mbele, ajue Watanzania wanamuunga mkono, vijana tunamuunga mkono, na hatutamvumilia yoyote atakayejaribu kuvunja heshima ya rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana viva! Viva vijana viva! Viva vijana viva! Lakini tunamaliza kwa kusema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo alishatoa maelekezo na alisema fedha hizi watu wasiziite ni fedha za Uviko wala sio fedha za COVID. Ni fedha ambazo zimekopwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zitalipwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni fedha zetu wenyewe. Wewe ukienda benki ukakopa hela benki, ni hela za benki au za kwako? Sasa kwa nini watu tumeona wengine wanaandika hadi madarasani sijui Uviko msaada umefanya nini? Hilo jambo ni marufuku. Fedha ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao sisi wa Tanzania ndo tunazitumia. Naomba itoshe kusema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Amina Samia wetu. Tuna imani. CCM oye!